Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu. Haleluya. Ni maneno yanayoitambulisha Jumapili ya leo tunaposhangilia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu. Karibuni sana tutafakari ukombozi wetu na tuutambue wajibu wetu tukiongozwa na Injili kadiri ya mwinjili Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 9. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Wapendwa katika Bwana, Kristu Yesu Bwana wetu aliye sababu ya furaha na nguvu katika maisha yetu ameshinda mauti. Ni shangwe kubwa, kwani ukombozi wetu umetimia, nasi tumewezeshwa kushinda katika ushindi wa Yesu mfufuka. Watesi wa Yesu walimtesa Bwana wetu kwa jinsi walivyoweza, na wakajihakikishia kuteseka kwake na kufa kwake kwa kumchoma mkuki ubavuni. Baada ya Yesu Kristu kufa msalabani, aliondolewa na kuzikwa kwenye kaburi ambalo mlangoni pake paliwekwa jiwe kubwa pamoja na walinzi, ili pengine wafuasi wake wasiweze kumwondoa katika kaburi hilo. Kifo cha Bwana wetu Yesu Kristu kilionekana kama mwisho wake, hata na kwa wale waliokuwa wafuasi wake wa karibu, licha ya kuwa yeye mwenyewe alikwisha waambia juu ya ufufuko wake. Ndiyo maana tunaona Maria Magdalena akisema, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Na pia Simoni Petro na mwanafunzi mwingine nao wanachunguza kaburi kwa makini ili wapate kuamini kwamba amefufuka, kwani walikuwa hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Wanadamu tuna kila sababu ya kufurahi na kushangilia ufufuko wa Bwana wetu kwa kuimba haleluya, kwani tumekombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi. Tumekombolewa kama wana wa Israeli walivyokombolewa kutoka utumwani nchini Misri, wakati malaika mwangamizi alipowaua wazaliwa wa kwanza katika kila jamaa ya Wamisri bila kuwaua wale wa jamaa ya Waebrania. Kama Waisraeli walivyokombolewa kwa damu ya mwanakondoo iliyopakwa kwenye miimo ya milango yao, sisi nasi tumekombolewa kwa damu azizi ya mwanakondoo wa Agano Jipya aliyeshinda kifo kwa kumwaga damu yake msalabani. Huu ndio upya wa maisha tulioupata sisi wa Kristo katika yeye aliye sababu ya furaha yetu, kwani damu yake inatutakasa dhamiri zetu kutokana na matendo yaletayo kifo, ili tupate kumtumikia Mungu aliye hai. Hivyo yeye ni mpatanishi wa Agano Jipya ambamo wale walioitwa na Mungu wanaweza kupokea baraka za milele walizoahidiwa. Hii ni habari njema ambayo ni sababu ya furaha mbinguni na shangwe tunayopaswa kuieneza kwa mataifa yote duniani, kwani Mtume Paulo anatufundisha kwamba Kristo Bwana asingefufuka, mahubiri yetu yasingekuwa na maana na imani yetu ingekuwa bure. Wapendwa katika Bwana, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ni mwaliko wetu sisi tunaomwamini tuweze kutafakari na kutambua nguvu ya Mungu juu ya nguvu ya giza, upendo wake kwa wanadamu, huruma yake kwetu sisi wa dhambi na thamani yetu mbele ya Muumba wetu aliyemtoa mwanaye wa pekee ili kwa mateso, kifo na ufufuko wake sisi tupate wokovu. Hapa lazima tuyatafakari tena maneno tunayoyakuta kwenye mahubiri ya kale ya siku ya Jumamosi Kuu kwamba Kristo kwa ufufuko wake anatuambia kama alivyomwambia Adamu baba yetu wa hulka akisema, simama twende zetu, adui yako alikutoa paradizini, nitakurudishia hali yako ya kwanza katika kiti cha enzi mbinguni. Mimi mwenyewe nimeunganika nawe, mimi ambaye ni uzima. Ufalme wa mbingu umetayarishwa kabla ya nyakati. Naam, furaha, shangwe, nderemo, tenzi, nyimbo na mashangilio yote tulionayo kwa Bwana wetu aliyefufuka ni vivuli vya furaha kuu na ya milele tunayoalikwa na Kristo ili kuishiriki milele yote. Kumbe kushangilia kwetu hakutakuwa na maana kama hakutaturejeza kwenye fikra na namna ya maisha itakayotuwezesha kupata pumziko la roho zetu katika ufalme wa Baba. Sisi tunaoitwa Wakristo na tunaoishi katika agano na Mungu kwa njia ya ubatizo, tumeyasimika maisha yetu katika fumbo la Pasaka la Bwana wetu Yesu Kristo, na hapa ndipo unapochimbuka wajibu wa kuishi katika ukinzano kamili na yule mwovu. Katika ubatizo tulikufa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo na tunapaswa kufufuka pamoja naye na kuishi kama watoto wa nuru. Tuwe mwanga utokao kwa Mwokozi ili tuweze kuuangaza ulimwengu na kueneza ufalme wa Mungu kwa vizazi vyote. Kumbe hapa ipo siri ya maisha ya Kipasaka ambayo haidhihiriki kwa maneno ya mdomo tu, bali kwa ushuhuda wa mabadiliko ya mtazamo yanayotuwezesha kutenda matendo mema na kumpeleka Kristo kwenye maisha ya watu kama Maria Magdalena alivyowajulisha habari Petro na Yohane. Kwa nguvu ya ushuhuda wa ufufuko na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tutaweza kudumisha mwanga wa taa tuliopewa wakati wa ubatizo wetu na mwisho kufurahi pamoja na malaika na watakatifu katika ufalme wa Baba mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Renovatus Mwesiga wa Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kiparabara, Tabora.